Tatizo la ardhi, wakulima hapa wanahitaji maeneo ya ardhi. Watu wengi Biharamulo wanaipenda, wanaendelea kuja. Tungeomba ikikupendeza, kuna eneo la msitu wa TFS, ikikupendeza, kwa heshima na taazima, kwa niaba ya wakazi wa Biharamulo na ujio wako walioona leo hii, na ili wawe na kumbukumbu yako kuja kwako hapa kwa sherehe hizi, waweze kufikiriwa kwa eneo hili liweze kutumika kwa hii kero yao kubwa ambao wanaipata. Mgeni rasmi, mkutano huu ni wa kwako, sio wa kwangu. Nichukue fursa hii sasa kukukaribisha uweze kuongea na wanachama na wananchi wote waliohudhuria hapa wa Kagera.
Kuifanyia kazi. Tumekaa na wafugaji na tumewaambia mifugo kwa Tanzania ni muhimu kwetu, kwa sababu mifugo ni uchumi, mifugo ni lishe, lakini mifugo inachangia kwenye uwekezaji wa viwanda. Lakini muhimu ni uratibu mzuri wa ufugaji. Tunao wafugaji wachache wana ng'ombe wengi kuliko uwezo, wanashindwa kuwasimamia, lakini pia hawana maeneo ya kulisha. Bwana amemtaja mtemi wetu, kiongozi wetu, uwezo alionao mara yake ni pamoja na eneo la kulishia ng'ombe. Tuliwalinganisha mfugaji na mkulima. Mkulima leo anapotaka kulima anajipima uwezo wake na anagundua kwamba uwezo wangu ni eka 2, uwezo wangu eka 3, na uwezo huo lazima ujiridhishe ardhi inapatikana. Una ardhi huwezi kulima popote tu. Mkulima anapotaka kulima anajiandaa kwenda kununua mbegu mwenyewe, ananunua trekta na majembe ya kulimia, anavuna na anajenga ghala la kuhifadhia mazao yake. Lakini wafugaji leo hajiulizi uwezo wake na eneo la kulishia. Ananunua tu ng'ombe, ananunua tu, hana eneo la kulishia. Yeye ananunua tu, ananunua tu. Lakini pia anajua mahitaji ya mifugo na mkulima.
Kwa niaba wa kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wilaya ya Biharamulo, tumepokea kwa makini sana na kwa uweledi wa hali ya juu sana maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika kilele cha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Kimsingi katika kutekeleza jambo hilo la kuhakikisha kwamba misitu inaendelea kuwa katika hali ya usalama na kutoa faida zake, tumejikita katika mambo matatu ya msingi. Kimsingi jambo la kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kufahamu ule umuhimu wa misitu hii, wasione tu kwamba ni sehemu ya kwamba wananyimwa haki za kunufaika na zile rasilimali zilizoko ndani ya msitu, badala yake waweze kuelewa ule umuhimu wake. Lakini jambo la pili ambalo tutakuwa tunalifanya ni kuhakikisha mara moja tunaendelea kushirikiana na wadau na watu wengine ikiwemo jamii yenyewe, hususan zile jamii zinazozunguka hifadhi, ili kuona matunda, ili wale jamii ambao wanazunguka hifadhi basi kuona kwamba sio kero kwao. Kwa hiyo tutajitahidi kuona kwamba zile jamii zinazozunguka hifadhi basi na zenyewe zinanufaika moja kwa moja katika uhifadhi wa misitu ile. Na jambo la tatu ambalo tutalitumia ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kusimamia sheria tibu na sheria yetu ya misitu ya mwaka 2002 ili kuhakikisha kwamba wale wote wanaoenda kinyume na utunzaji wa rasilimali za misitu, hususan kufanya kilimo ndani ya hifadhi, kufanya shughuli za ufugaji, kufanya shughuli za ukataji mbao na uchomaji mikaa. Lakini jambo kubwa katika yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu ya umuhimu wa rasilimali hizi Ikiwemo swala la mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba basi tuna kwa sababu misitu ina faida na ni sehemu mojawapo, na kuhakikisha upatikanaji wa mvua basi inakuwepo. Kimsingi watu sasa hivi wanasema kwamba wapate mavuno ya kutosha katika mashamba yao, lakini wanasahau kwamba kitendo cha wao kukata miti na kukosekana kwa miti kunasababisha mvua kutokuwepo, na hivyo basi kusababisha watu kutokupata chakula. Kwa hiyo suluhisho la kupata chakula sio kuongeza tu maeneo kwa maana ya kupata maeneo ya hifadhi, badala yake ni kuhakikisha kwamba basi tunatunza hifadhi zilizopo ili kuweza katika yale maeneo machache walionayo wanalima kitaalamu na wanapata mvua ili sasa waweze kupata chakula.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma kinyumbani.